Mwezi Januari tulipokea taarifa ya kutokea kwa vifo vya samaki katika maji ya Ziwa Victoria, lakini kwenye eneo la Uganda na Kenya. Tulipopata tu zile taarifa, sisi wizara kwa kushirikiana na taasisi yetu ya utafiti wa uvuvi Tanzania TAFIRI, tulifuatilia swala hili tukishirikiana na wadau wa uvuvi kwenye Ziwa Victoria, wakiwemo wavuvi, lakini maafisa wetu uvuvi katika maeneo mbalimbali ya Ziwa Victoria upande wa Tanzania. Siku za hivi karibuni kama mwishoni mwa mwezi uliopita Februari, wizara ilipokea taarifa na baadaye tulipofanyia uchunguzi tukabaini kwamba kweli sasa katika upande wa Tanzania, sehemu chache za Tanzania hilo tatizo limetokea. Kwa hiyo lilipotokea, kama kawaida tulitumia taasisi yetu ya utafiti Tanzania TAFIRI, lakini kwa kushirikiana na maabara ya ubora wa samaki iliyoko Mwanza, tukawatuma wakaenda kwenye maeneo yote yale ambayo kumetokea hivyo vifo, kwenye mkoa wa Mara sehemu chache, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita na kule Kagera. Kwa hiyo wakachukua sampuli ya samaki hao waliokufa, tukazipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali Dar es Salaam ili waangalie kama vifo hivyo vilikuwa vinasababishwa na sumu, kwa sababu kama vikisababishwa na sumu ni kwamba sio tu wale samaki, lakini hata maji, watu wanaotumia maji wanaweza wakaathirika. Kwa bahati, siku ya juzi tarehe 3 mwezi huu wa 3 tukapokea matokeo ya ule uchunguzi kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali. Na kwa bahati nzuri mkemia mkuu ametuhakikishia kwamba sample zote zile tulizochukua zaidi ya 7, hakuna hata sample moja ambayo imekutwa ina tatizo la, na kwa hiyo akatuthibitishia kwamba sumu sio sababu, sio moja ya sababu iliyosababisha vifo hivyo vya samaki. Vifo hivyo vya samaki vimetokana tu na hali ya kawaida ya mabadiliko ya Ziwa Victoria ambayo inajitokeza katika kila mwaka. Mzunguko wa majira ya Lake Victoria au maji ya Ziwa Victoria yana nani mbili, vipindi viwili vikubwa. Kuna kipindi kikubwa cha mwaka, yani yale maji yanakuwa yamegawanyika, yanakuwa na tabaka mbili. Kuna tabaka la juu ambalo ni dogo, linaenda kama mita 15 mpaka 20. Ili tabaka ndio tabaka ambalo lina hewa ya kutosha kwa ajili ya samaki. Kwa hiyo samaki wengi wanaishi kwenye hili tabaka. Alafu kuna tabaka la chini sasa, kuanzia mita 20 kushuka chini. Lile kwanza joto lake linakuwa na baridi baridi hivi, lakini pia halina oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo kwa muda mrefu wa mwaka ziwa letu hili limegawanyika, maji ya juu yako juu, ya chini yako chini, hayachanganyiki. Lakini kuna vipindi vifupi kwa mwaka vinaweza kufanya haya maji ya tabaka la juu na chini yakachanganyika. Na hiyo inatokea hasa wakati kwenye miezi ya 7, 8, na maana Julai mpaka Agosti, Septemba, kwa sababu wakati huu kidogo kunakuwa na hali ya hewa ya baridi. Kukiwa na hali ya baridi, maji ya juu ambayo ni ya joto yanapata baridi, yanaenda wakati yanalingana kabisa kwa joto na yale tabaka la chini. Ikitokea hiyo, ukitokea upepo tu, kwa sababu yale maji yote ni kama moja, maji yana tabaka la juu linakuja chini na la chini linakuja juu. Au wakati wa mvua, kipindi kama mvua zinanyesha nyingi na kama zikija mvua za upepo, wakati wa mvua vile vile maji ya juu yanapoa, yanalingana na yale ya chini, na ukija upepo inasukuma ziwa, maji ya chini yanakuja juu, ya juu yanakuja chini. Sasa inapotokea hiyo hali, haya maji ya juu ya chini ambayo hayana oksijeni yanakuja juu, yanapunguza sana oksijeni ya pale juu. Na ili samaki wengi hawa tulio nao waishi wanahitaji oksijeni ya angalau miligramu 3 kwa lita. Muda mrefu ukipima haya maji ya juu yana hiyo miligramu 3, ndio maana samaki wengi wanaishi. Sasa inapotokea ile maji ya chini ambayo hayana oksijeni yanakuja juu, yanapunguza ile oksijeni. Sasa yakipunguza, wale samaki ambao wanahitaji oksijeni nyingi wanakuwa wanaathirika, na mara nyingi ni sangara, na ni sangara wakubwa. Nataka tu niwahakikishie Watanzania hasa wanaotumia samaki kwamba wasiwe na wasiwasi, vifo vile havikutokana na sumu. Lakini pamoja na hayo, hatuwashauri watu watumie wale samaki wakiona wanaelea wawatumie kama kitoweo, kwa sababu pamoja na kwamba hawakusababishwa na sumu, lakini kama utaenda ukala samaki ambaye labda alikufa jana na ameshaanza kuharibika au kuoza, ukimla samaki wa namna hiyo inaweza kukuletea athari kwenye kama wewe kama mlaji.
Ya afya yako. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao nataka tutoe kwa Tanzania kupitia